Innahu bihim raufur rahim, Allah huyu kwa hawa viumbe wake ni mpole mwenye huruma au mwenye rehema. Latifun rahimun bilmu'minin, Allah ni mpole na ni mwenye huruma na rehema sana kwa watu wenye imani. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao watu wenye imani. Wa ala thalathati, pia Allah amekubali toba kwa wale watu watatu. Kuna watu watatu tuliwataja majina yao kwenye darsa zilizopita huko nyuma. Ni masahaba, wengine walishiriki vita vya Badri na hawakuwa na uchache au upungufu wa imani, lakini basi tu mwaka wa mtu kupata mtihani humpata mtihani. Wakajishtukia vita vya Tabuk hawakwenda bila ya sababu ya msingi. Hawa walipewa adhabu. Wa ala thalathati alladhina khulifu, Allah amekubali toba ya wale masahaba watatu ambao walitengwa, hawakushiriki kwenye vita vya Tabuk, hawakwenda pamoja na mtume wao, lakini baada ya kurudi mtume walipewa adabu. Yani wataba kadhalika, amekubali toba pia Allah ala thalathati, kwa wale watu watatu, alladhina takhallafu anil ghazwi, ambao walibaki nyuma mjini Madina hawakwenda vitani. Wahum, na watu wenyewe watatu, Kaabun wa Hilalun wa Murara. Mmoja anaitwa Kaabu, mmoja anaitwa Hilal, mmoja anaitwa Murara. Watu hawa watatu, kilichotokea baada ya mtume kurudi kwenye vita vya Tabuk, kule kasomewa kwenye aya zilizopita huko nyuma, huko huko vitani kasomewa taarifa za watu ambao hawakuja vitani, na wengine ni wanafiki. Akaambiwa usikubali kufuatana na watu hawa tena, hata wakija kujipendekeza waambie nyinyi bakini na wenye kubaki, hatuna haja na nyinyi. Hawa walijulikana ni wanafiki. Aliporudi mtume, hawa hawajui alichoambiwa mtume huko. Walikuja kweli kwa mtume kujipendekeza, na wakatoa dharura zao za uongo kwa mara ya pili, na wakamwomba mtume awaombee kwa Allah msamaha. Akawaombea msamaha, akaambia haya, nendeni zenuni. Lakini keshaambiwa hawa watu si watu wema, achana nao, usiwape posti nyingine yoyote, wala fursa nyingine ikija ya kutoka, hawa wakija kutaka kushiriki na wewe usiwakubalie. Wale aliwaambia nendeni, nimeshasikia dharura zenu, akawaombea msamaha kwa Allah, yaghfirullahu lakum, Allah atakusameheni. Hao wakaondoka wamefurahi. Lakini walipoulizwa kwa nini hukuja, kila mmoja akasema uongo wake. Mtume akaambia basi nendeni, Allah atawasamehe. Hawa watatu, Hilali na Murara na Kaab, wao walisema kwa nini niseme uongo? Kila mmoja akasema, na wakati Allah ananijua ndani yangu na nje yangu, siri yangu na dhahiri yangu. Wao walinyoosha maelezo, wakasema ya Rasulullah, wallahi udhaifu wa nafsi tu, sikuwa na sababu yoyote ya msingi kwa nini nisiende, lakini ndio ishatokea. Hawa mtume akaambia nyinyi subirini mpaka litakapokuja agizo kutoka kwa Mola wangu. Wenzao wale waliotoa dharura za uongo wakawacheka sana, halafu wakawashambulia kwa maneno ya ufedhuli. Ujinga wenu, mnajifanya ndo wacha Mungu, wenzenu wale pale fulani na fulani hakuwa na sababu yoyote, lakini katengeneza lugha nzuri, mtume mwenyewe kaikubali na kamuombea msamaha. We sasa tizama mashaka yalokufika kwa kutaka useme ukweli. Hawa wanajua kusema uongo ni shida, na wewe unamwambia uongo, yeye anapokea wahai kutoka kwa yule anayejua kila kitu. Hawa walisema ukweli, na waliposema ukweli wakaambiwa subirini, maamuzi nitayapata kutoka kwenye maagizo nitakayopewa. Hawa ndo ambao Allah anasema watu watatu, three figures. Hawa waliambiwa watengwe na jamii, Anakwenda mtu sokoni, salamu alaikum, hakuna anayewajibu. Agizo lishatoka kwa Mtume, watu wanatekeleza tu. Hasa wewe huwezi, basi hata wewe ndugu yangu pia unanikata. Hakuna, hawa wamechukua agizo wanalifanyia kazi. Hata nyumbani mwao kwa wake zao nao pia hawasalimiani. Kubwa basi kaona huruma, kamchemshia chai, kampikia chakula mchana, basi anamwekea mahala husika, hasemi naye. Ni agizo limetoka, hawa watengeni, musifanye miamala nao, musizungumze nao. Kila mtu akajisikia hapa duniani yuko peke yake. Ndio maana akaambiwa dhaqat alaihimul ardu bima rahubat, ardhi ilikuwa inawawia dhiki pamoja na upana wake. Yani mtu yuko nyumbani mwake akisema atoke angalau nje aonane na watu, kapita mtu anayemjua salamu alaikum, anamchunia kama hamjui. Akisema aende sokoni kunako angalau miamala ya biashara, hatakiwi kuzungumza na mtu, hauziwi kitu. Usiombe likufike, lisikie kwa watu, lakini kutengwa ni jambo baya. Watu wengine hutamani kufa wao wenyewe, sema bora nife. Kuna mzee mmoja alikuwa ni mtu mzima, watu wa rika lake wote walishakufa, yeye kabakia, Mungu kampa umri mkubwa, meno pia hana. Akiona watu wanatafuna mbata na yeye anaitaka, lakini kuitafuna hawezi, anamung'unya kesha akaitema. Wakati mwingine hutoka nyumbani kwake akaja akasogea panapo mazungumzo na watu waliopo wote vijana, akikaa yeye wanamkimbia. Alikuwa hulia machozi yanamtoka. Huyu hajapewa adhabu, anapewa adhabu na mazingira tu. Watoto vijana wamekaa kwenye baraza wanaongea, huyu bwana akija kutaka kampani na yeye akae na watu, watu wanamkataa. Sasa kutengwa ni adhabu mbaya sana. Hawa watu watatu Kaabu, Hilali na Murara walitengwa kwa muda wa kama siku 50 hivi, miezi miwili kasoro, hawasemeshwi. Daqat hata idha daqat alaihim al-ardu bima rahubat, yani daqat alaihim ma'a saatiha, ardhi yote hii ya Allah waliiona finyu pamoja na upana na ukunjufu wake. Wadaqat alaihim anfusuhum, si ardhi tu peke yake, hata nafsi zao pia wakaziona zimebanika, wakaona hakuna tena hata raha ya maisha. Daqat nufusuhum, nafsi zao zilikuwa zimedhikika, bima taraha min alghammi walhammi, kwa yale ambayo yalizivamia hizo nafsi zao, mambo ya jakamoyo, huzuni, majonzi, yani wenyewe pia walijichukia. Bihaithu, kwa namna ambayo la yasauha unsun wala sururun, kwenye nafsi zao hakukuwa na kitu chochote cha kuwaliwaza wala hakukupatikana chochote cha kuwapa furaha. Muda wote wa saa 24 za kila siku, katika siku walizopewa adhabu, walikuwa wako kwenye hali ngumu sana, hawana furaha, hawana kitu cha kuwaliwaza. Wadhalika bisababin anna rasula sallallahu alayhi wasallama, iliwapata hali ngumu kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama daa limuqataatihim, alitoa agizo kwa umma. Kwa lugha zetu za kisiasa ilikuwa ni presidential order, agizo la kiongozi, agizo la rais. Na yeye Mtume kaagizwa hivyo huko anakopewa maagizo. Aliwaamrisha waumini watu hawa watatu wawatenge, wasisalimiane nao, wasizungumze nao. Na hilo agizo hata wake zao na familia zao nyumbani linawahusu, madam ni Waislamu, walipaswa wamsikilize Mtume, wasiwasikilize hawa. Kwa hiyo waliwagomea. Fakana ahaduhum, ilikuwa mmoja wao katika watu watatu hawa, yani kila mmoja katika hawa, yafshi salama, anatoa salamu kukicha, Akichomoza mbele za watu. Yafshi salama, anasalimia watu, anatoa salamu. Liaqrabi aqrabaihi, kwa wale ndugu zake wa karibu kwenye familia, huanza kuwasalimia nyumbani. Fala yuradu alaihi, hajibiwi salamu yake kwake mtu. Watoto, ndugu, jamaa, marafiki hawamjibu salamu, wanatekeleza agizo la kiongozi. Wahijratuhum wahajaratuhum nisauhum, hata wake zao pia waliwahama. Si, na wao agizo linawahusu, wake zao pia waliwahama. Si adhabu ndogo hivyo. Mke anasema hapa nyumbani mimi siwezi kukaa, naondoka. Isipokuwa mmoja katika hawa alikuwa mgonjwa, nadhani huyu Hilal alikuwa mgonjwa. Mke wake akenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba ruhusa, mimi mume wangu mgonjwa, mengi katika mambo yake lazima ahudumiwe, naomba hizi huduma tu nimfanyie, suala la kuongea naye kumsalimia nitajizuia. Hizi huduma za kibinadamu ili aishi lazima apate. Akaambiwa fanya hivyo, lakini hamna kuongea naye. Sasa ujue mazingira yalikuwa magumu. Wakitoa salamu kwa watu wao hawajibiwi salamu. Wake zao pia waliwahama, hajaratuhum nisauhum, wake zao pia ndani nyumbani waliwahama. Wa ahluhum, na watu wao waliokuwa wanaishi nao nyumbani pia waliwatenga. Wa ahluhum wa ahluhum hatta taba Allahu alayhim, watu wao wa karibu wa mbali waliwatenga mpaka pale lilipokuja agizo Allah kesha wasamehe. Ndo watu wakachangamka nao, wakafurahi nao, wakazungumza nao. Wadhannu, watu hawa watatu walikuwa wana uhakika alla maljaa min Allahi illa ilaihi, pamoja na ugumu wa adhabu waliopewa duniani hawawezi kukimbia ugumu wa adhabu ya Rahmani watakapokwenda kwake. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanajua hii ni adhabu ndogo, hali hii tukija tukayakoroga tena hapa tukakufuru, yani huko tunakokwenda hali itakuwa mbaya mara nyingi. Wadhannu, neno dhanna kwenye Qur'ani linakuwa ni uhakika. Walikuwa wana uhakika alla maljaa min Allahi, ukimkosea Allah huna mahala mbadala pa kukimbilia. Allah akikasirika na wewe akiamua kukuadhibu, huna wa kwenda kumuomba niombee msamaha au nikomboe kutokana na adhabu ya Allah, hayupo. Sasa wao walibaki na Allah kwenye mazingira magumu kama hayo, hawakukufuru. Dhannu alla maljaa min Allahi illa ilaihi, walikuwa wana uhakika hapana pa kukimbilia mtu kutokana na maamuzi ya Allah ila ni kukimbilia kwa Allah mwenyewe. Na maadamu bado tuko duniani tu hai, fursa ya kukabiliana naye tukamuomba bado ingalipo. Walikuwa wanaelekea kwake peke yake, wanamuomba msamaha katika nafsi zao, maana watu wote ndo wamewaweka mbali, wamewatenga. Yani wa aikanu, hawa watu watatu walikuwa wana uhakika, wana yaqini annahu la mu'tasimun lahum, hakuna kitu cha kushikamana nacho wao, minallahi, ukimwacha Allah subhanahu wa ta'ala, wa min adhabihi, na kitakachowasaidia kusalimika na adhabu zake Allah, hakuna chengine kwao kitakachokuwa msaada, illa birrujui, isipokuwa kitu pekee ni wao kurejea kwa Mola wao, walinabati, wajute kwa walioyafanya, ilaihi, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pamoja na mazingira magumu, bado nyoyo zao zilikuwa zimejaa imani, walikuwa wana maneno mazuri ya kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe. Thumma taba alaihim liyatubu, kisha baada ya siku kama 50 hivi Allah akatoa tamko au tangazo la kukubali toba zao, kawapa fursa ya kutubia ili watubu. Raja alaihim bilqabuli warahma, Allah aliwaelekea waja wake hawa, alirudi kwao kwa kukubali toba yao na akawarehemu. Liyastaqimu ala tauba, ili waendelee kudumu na ile hali yao ya kumuomba toba Mola wao. Wakijulishwa kuwa wamesamehewa, watazidi kuwa na khudhu' na unyenyekevu wa kuendelea kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watakapotangaziwa kuwa wamesamehewa, basi itakuwa kwao nyoyo zao zimepata rutuba, zimeingia nguvu mpya ya kujinyenyekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayadumu alaiha, walipewa tangazo la kukubaliwa toba zao ili wadumu kwenye imani na ukaribu baina yao na Mola wao. Inna Allaha huwa tawwabur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba za waja wake na ni mwenye rehema sana kwao. Almubalighu, inna Allaha huwa almubalighu fi qabuli tauba, Allah amekwenda mno katika kukubali toba. Wa in kathuratil janayati, hata kama mwenye kutubia kafanya makosa mengi, waazumat, tena makosa makubwa. Allah anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe mtume, nifikishie ujumbe wangu kwa waja wangu, na waambia waja wangu, enyi waja wangu ambao mumepitiliza katika kufanya dhulma ya nafsi zenu, mumefanya makosa makubwa mengi, la taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa na rehma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi za aina zote. Innahu huwal ghafuru rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa rehema. Kwa hiyo kawapa fursa, wameitumia fursa. Pamoja na ugumu wa adhabu haukuwapelekea kukufuru, maana walikuwa wanayakinisha kwamba tukimkufuru Allah hatuna mwingine mbadala wa kutusamehe, au Allah akiamua kutuadhibu hatuna mwingine mwenye nguvu ya kutukinga na adhabu ya Allah. Kwa hiyo walibaki na Allah tu muda wote, pamoja na mazingira magumu. Kwa hiyo Allah hata makosa ya mja wake yakiwa makubwa, mja akielekea kwake anakubali kumsamehe. Almutafaddilu ala alibadi birrahmati ashamila, Allah amejifadhilisha kwa waja wake kuwa yeye ni mwenye rehema zinazomuenea kila kiumbe. Yoyote anayetaka rehema ya Allah hajawekewa blockage. Allah ni mwenye kumrehemu kila kiumbe wake anayetaka na aliye tayari kujirekebisha. Kutokana na muda, inshallah tusome hizo aya mbili kwa leo, tuishie hapo. Narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Laqad taba Allahu ala rasuli, laqad taba Allahu ala nabii, kwa hakika amekubali toba Allah kwa mtume wake. Naambiwa kosa la mtume ni kule kuwa mwepesi. Wakati mwingine watu waambiwa kaza mwanangu, sasa yeye hakukaza, huruma ilipitiliza, kila anokuja na dharura, basi haya, endelea, bakia. Mola wake akamwambia hapo hukufanya vizuri. Mazingira mengine dictatorship inahitajika. Mahala pengine tanda utazingatia huruma na nini, lakini mahala pengine dictatorship inahitajika. Laqad taba Allahu ala nabii, kwa hakika Allah alikubali toba kwa mtume wake. Wal muhajirina wal ansar, na alikubali toba ya masahaba muhajirina wa Maka na ansari wa Madina, alikubali toba zao. Hawa muhajirina na ansar alladhina tabauhu, ni wale waliomfuata huyo mtume, fi saati al-usrati, achilia mbali wale waliotoa dharura wakaruhusiwa, hao waliomfuata mtume pia kuna minor mistakes walifanya kwa sababu ya dhiki zilizowakumba, imani yao kidogo ikatetereka, wakawa na dhana dhana mbaya mbaya. Pia Allah naye anakawatangazia kuwasamehe alladhina tabauhu fi saati al-usrati, wale waliomfuata mtume katika saa ngumu, Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya hali ngumu iliyowakumba iliyopelekea karibu baadhi ya nyoyo za wao zitetereke, ziteleze. Thumma taba alaihim, halafu Allah akakubali toba zao wote kwa ujumla. Innahu bihim raufur rahim, hakika ya Allah kwa viumbe wake hawa ni mpole mwenye rehema. Kawatia mtihani, halafu walikaribia kuteleza, ila akathibitisha imani zao hawakuteleza, kisha akawasamehe. Wa ala thalathati, pia Allah amekubali toba ya wale watu watatu. Hawa hawakumfuata mtume, walibakia Madina hawa watatu. Alladhina, hawa watu watatu ni wale ambao khulifu, walibakishwa Madina, hawakumfuata mtume Tabuki. Hata idha daqat alaihimul ardu, aliporudi mtume aliwapa adhabu ya kutengwa. Khulifu, walitengwa. Hata idha daqat alaihimul ardu, mpaka ardhi ikawawia finyu, wakaiona haiwatoshi. Bima rahubat, pamoja na upana wake ardhi mnavyoiona, unatembea huku na kule, lakini kwao ilikuwa ardhi ni finyu. Wadaqat alaihim anfusuhum, sio ardhi peke yake, hata nafsi zao wenyewe waliziona za dhiki, zimewabana, wamebanika, wamefinyika. Wadhannu, lakini wenyewe walikuwa wana uhakika kweli hali ngumu, lakini baada ya hali ngumu hii tunaweza tukaingia kwenye ngumu zaidi tusipokuwa waangalifu. Kwa hiyo wakastahimili hali ngumu hii, na huku kama wanavyosema watu wa mjini, wanapapatua wasamehewe. Wadhannu, walikuwa wana hakika, alla maljaa min Allahi, hapana kimbilio la kumkimbia Allah, illa ilaihi, isipokuwa umkimbilie yeye tu. Maana ingekuwa kuna mwingine mwenye pawa kama Allah, ungesema wacha aninunie, nitakwenda kwa mfalme mwingine kutafuta himaya yake. Lakini ukimkataa Allah na Allah akikukataa, kuna mwingine nani wewe atakusalimisha na ghadhabu za Allah na adhabu zake? Hayupo. Wote mnarudi kwake, na yeye ndo peke yake mwenye mamlaka siku mkirudi. Kwa hiyo mwenye kujua mazingira magumu ya huko huwa anatengeneza mazingira salama, arudi vizuri mapema. Dhannu alla maljaa min Allahi illa ilaihi. Watu watatu hawa walikuwa na imani nzuri, walikuwa na uhakika hapana kimbilio ukimkosa Allah isipokuwa ni kwake yeye Allah peke yake, ndo panapo salama yako. Thumma taba alaihim, walimng'ang'ania Allah awasamehe, hatimaye Allah alikubali kuwasamehe, alipokea toba zao. Liyatubu, ili waendelee kwenye mazingira au maisha baada ya toba. Wametubia, zimekubaliwa toba zao, waendelee tena, wasije wakaudhi mara ya pili. Maana mwenye kutubu kosa alilofanya huwa hatakiwi alirudie tena. Kwa hiyo liyatubu, waendelee kuienzi toba waliopewa mpaka wamalizie muda wao vizuri. Inna Allaha huwa tawwabur rahim, hakika Allah yeye ndiye anayekubali toba na ni mwenye rehema kwa viumbe wake. Tuishie hapo aya 118 kwa leo. Tutakuja kusoma 119 kwenye darsa ijayo insha Allah.